And to verse 25. Let me read from the screen so that you can follow me. Now this is how the Messiah was born. His mother Mary was engaged to be married to Joseph, but while he was still a virgin, she became pregnant by the Holy Spirit. Joseph, her fiancé, being a just man, decided to break the engagement quietly so as not to disgrace her publicly. As he considered this, he fell asleep, and an angel of the Lord appeared to him in a dream. "Joseph, son of David," the angel said, "do not be afraid to go ahead with your marriage to Mary, for the child within her has been conceived by the Holy Spirit. And she will have a son. You are to name him Jesus, for he will save his people from their sins." All this happened to fulfill the Lord's message through the prophets, and so on and so on. Let's pray. Father, I pray this morning that you use me for your glory as we reflect on your word. Father, I pray that the Spirit of the Lord will illuminate my mind and my heart, my lips, that what I speak here is from you and not from me. Oh God, I pray, use me for your glory and touch us this morning as we reflect on the great work of Jesus Christ our Lord. I pray this in Jesus' name. Watu wote tuseme amen. Amen. Naomba uniwekee Biblia, naomba uniwekee Kiswahili nisome mstari wa 21. Hii version sijui ni version gani. It's not flowing the way I want it to flow. What version is this? So let's go to Swahili. I want to read specifically verse 21. That is where I'm going to concentrate my message this morning. Naye atazaa mwana, nawe utamuita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake kutoka katika dhambi zao. Naye utamuita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake kutoka katika dhambi zao. That is where I'm going to spend a bit of time and just do a reflection on that particular verse. And verse 21 actually in NIV, it reads like, she will give birth to a son, and you are to give him the name Jesus because he will save his people from their sins. So I'm doing a reflection on this wonderful gift of salvation. A reflection on the gift of salvation. That's what we want to look at. Indeed, this verse is very powerful. This verse 21 is extremely powerful. And I want to believe that it is the heart of the gospel. This verse is the heart of the gospel because it talks about two major theological themes. It talks about this word here, save, which is a verb, but when you bring it to us to a noun, it is salvation. Then sin. These two words are the biggest words in the Christian theology and in Christian life. He will save his people from their sin. So we're talking about the salvation, the gift of salvation. Now, utakumbuka kwamba we have been talking about every soul matters. It has been a week, a month, 2 solid months of talking about evangelism and missions and salvation. And so as we come to a close, as we conclude this theme, I want us, all of us, to really have a deep reflection on the gift of salvation. Now, ukisoma habari za Yesu kama alivyoripoti Mathayo, Mathayo ameripoti habari za Yesu, na alipoziripoti habari hizi za Yesu ametumia majina matatu. He has used three titles that show the ministry of Jesus Christ.
The first name that Matthew is using is using the name Jesus. Jesus means God saves. God my salvation. It's similar to Joshua. It's similar to Joshua. Jesus is salvation. Jesus is God is my salvation. God saves. Or God is my salvation. No, Jesus is using the name Jesus. And again, if you read carefully, you see that Matthew is using another name of Jesus, Christ. He's using the name Christ. Christ is a Messiah, the anointed one. He's anointed for a specific reason and for a specific purpose. Anointed one. Christ is the anointed one who is anointed to bring about deliverance. Deliverance from sin. Christ means the anointed one, the Messiah, Messiah, Christ. Na ukisoma vizuri katika Luka hiyo Mathayo moja yote, mstari yote, Mathayo moja yote, neno Kristo limerudiwa mara 18 kuonyesha umuhimu wa hilo jina Kristo, umuhimu wa hilo jina kwamba yeye ni mpakwa mafuta wa Bwana ambaye amekuja kwa ajili ya kukomboa ulimwengu. Lakini mstari wa 22 ametumia pia neno Emmanuel, no? And this, all this took place, verse 22, all this took place to fulfill what the Lord said through the prophet, the virgin will conceive and give birth to a son, and they will call him Emmanuel, which means God with us. So three big titles: Jesus, Christ, and Emmanuel. God is with us. It's very important because it depicts the fact that Jesus is not human, is not merely a human being. He is God with us. He is God Emmanuel, who has taken a human body to come and dwell with us on this dirty planet. Church, praise the Lord. And so I want to focus on the name Jesus. I want not to focus on the name Emmanuel. I will not focus on the name Christ. I want to focus on the name Emmanuel. I mean Jesus. Jesus means God, my salvation. God who saves. Jehovah, Yahweh is my salvation. Jesus, that is a wonderful name. It's a great name. There are so many other Jesuses, but this Jesus is a unique Jesus. I want to talk about him briefly in the few minutes that we have this morning. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. For me, it is interesting. Those many years when I was young, Christmas was such a fantastic, even yesterday we were reflecting at home. I had the mama and the young man saying that, hizo zamani hizo bana, Christmas ilikuwa ni issue. Ilikuwa ni nguo mpya, ilikuwa ni nini, you understand? Kwa anajaribu kureflect. Wakasema, siku hizi Christmas mara tuna pepa, mara tuna mtihani, mara sijui tuna nini. Nasikia kuna watu hapa wanawaza pepa tu hapa. Kuna watu wanawaza assignment tu hapa. Yupo hapa mwili lakini roho iko kwenye pepa, sio? Unaona, hadi Christmas za mwaka huu zimekuwa mshike mshike. Zama zile Christmas unapiga kiatu kipya, unapiga suruali mpya, unapiga kila kitu kipya. Alafu nyumbani kule ndio kuna wali, kuna maharage, kuna soda, kuna Fanta. Maana wengine tulikuwa Fanta tuna soda tunakinywa kunywa siku ya Christmas, eh? Na viatu vipya tunavaa siku ya Christmas, sio? Alafu kanisa nililokuwa mimi when I was young, the church I grew up, Christmas was a time of giving and receiving gifts. You understand, eh? Unaandika gift unamwazia mtu tu, unaandika jina lake tu, hauandiki imetoka kwa nani. Unamnunulia labda kanguo, unaandika mtu fulani na fulani, yeye hajui imetoka kwa nani, lakini wewe unajua wewe ndio umefanya nini? Umempa. Lakini zama hizi za kizazi cha Gen Z na kizazi hiki cha karne 21, watu ni kama vitu vile vimepotea. Mambo ya kupeana zawadi, ndio maana wakaita Boxing Day, eh? Hii tarehe 25, 26 unaamkia kufungua zawadi mabox. Muulize jirani yako, wewe kesho unatarajia kufungua box gani? Unatarajia kufungua box la Instagram, sio? Box WhatsApp. Hapo wanakutumia makeki ya picha picha tu na makadi ya picha picha tu ya kwenye Instagram ambayo huwezi ukayashika, eh? Zama zile unapewa makadi yamejaa kwenye mti wa Christmas, kadi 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 kadi. Christmas is a time of giving gifts and receiving gifts. I challenge you this morning, may the Lord touch you to give someone a gift. Yeah? Give someone a gift. Give him a gift, special gift. Usinani, yani don't wait to receive. Be the one who is giving out the gift, yeah? Alafu kuna wengine sasa sema labda mimi ndio nitapokea sasa. Unaona labda anakaa pale anafikiri sasa labda mimi ndio nitapokea. No? So Christmas is a time of giving and it's not a time of receiving. And for me, church, the greatest gift that I've ever received, the greatest gift that we can ever receive is the gift of salvation.
Amen.
Amen? Is the gift of salvation. Zawadi kubwa kuliko zote ambazo mwanadamu anaweza kupokea ni zawadi ya wokovu. Zawadi ya wokovu kwangu mimi ni zawadi kubwa kuliko zawadi zote ambazo unaweza ukapewa, sio katika siku ya Krismasi tu, bali katika maisha yako yote. In all your life, the greatest gift that you can ever receive is the great gift of salvation. That is for me. It is a fantastic gift that you can ever receive. And this morning, I know most of us have received that gift, but some of us have not. And I want to believe that even as we do this reflection, it will remind you why Jesus Christ came to this world, to this planet. I want to suggest this morning that Jesus came to bring us a gift of salvation. Hallelujah. Jesus came, and the package that he came with. There's so much that is happening in our world today. Kuna mambo mengi sana yanatokea duniani leo. Mambo ya mashirika mengi yameanzishwa ku improve the life of people. There are so many NGOs that are trying to improve the lives of people, to improve the quality of life of the people. And our governments are also working so hard to improve the life of the citizens. Building up, constructing roads, and digging up wells for water, and doing all kinds of development activities, including electricity and such and such and such. Those are all good things. Those are all wonderful things. Those are all wonderful, great things. And I believe that as I talk about salvation, I'm talking about the fact that Jesus did not come necessarily to improve our lives. Jesus came to transform our lives. Amen. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Jesus came to do what? To transform, not to improve. Jesus came to transform, to turn our lives upside down.
Amen.
He came to save us from our sins. He came to deliver us from our sins. And that is the greatest thing that I can talk about this morning. He came. You see, tunapokuja Christmas watu wanasema kuna mambo matatu makubwa ambayo yanazungumzwa. Utasikia inazungumzwa kuhusu amani, inazungumzwa kuhusu furaha, lakini inazungumzwa kuhusu tumaini. Hope, peace, and joy. These are the three intertwined words that dominate Christmas messages. But unfortunately, these days so little is talked about salvation, salvation from our sins. So little is talked about that. And I want to suggest, I want to propose to you this morning, I want to declare to you this morning that true joy, true peace, and a true hope is grounded on the forgiveness of sin.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Watu wa Mungu, hallelujah.
Amen.
Watu wa Mungu, hallelujah.
Amen.
Mmenielewa vizuri? True joy, true peace, and true hope is grounded on what? The forgiveness of sin. Huwezi ukawa na amani wakati bado dhambi zako hazijasamehewa. Huwezi ukawa na amani wakati, huwezi ukawa na furaha ya kweli wakati bado dhambi zako hazijasamehewa. Huwezi ukawa na tumaini wakati bado dhambi zako hazijasamehewa. Ndio maana Yesu, Yohana, ndio maana huyu Mathayo anatuambia katika mstari wa 21, she will give birth to a son, and you are to give his name Jesus Christ, Jesus, because he will save his people from their sins.
Salvation and sin are the biggest themes of Christmas, I believe. Praise the Lord. Salvation is the greatest theme, I believe. Now, let me talk a little bit about sin. Najua kanisa la leo halipendi wachungaji wazungumze kuhusu dhambi. Napenda wachungaji wazungumze kuhusu mambo mengine, lakini sio dhambi. Ngoja nitamke vizuri, dhambi. Maana dhambi ni kabila fulani inatoka dhambi. Biblia, dhambi. He came, hebu display your passage hiyo 21, ikae hapa hapo kwenye screen. Ngoja nizungumze kidogo kuhusu dhambi. Na ninapozungumza kuhusu dhambi, sizungumzi kuhusu dhambi katika mtazamo ule wa kiinjilisti kwamba utakufa utazea. Nazungumza dhambi katika mtazamo wa kithiolojia. Bwana Yesu asifiwe sana. Dhambi katika mtazamo wa Biblia, wa kibiblia. Dhambi ni nini? Dhambi ni uasi. Dhambi, sin is rebellion against God. Sin means people are running away from God. Sin means that people have been separated from God. Sin, it means missing the mark. You intended to do this, but you have not done that because of your own fallenness. Sin means fallenness. Human beings have fallen. All have fallen and have fallen short of the glory of God. Sin means falling short of the glory of God. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe sana. Dhambi maana yake ni nini? Ni uasi. Mungu akampa Adamu maagizo ya kufanya. Akamwambia usile mti huu, usile mti huu, usile mti huu. Lakini Adamu kwa sababu zake mwenyewe anazozijua, na tukikutana naye huko tutamuuliza mzee Adamu ilikuwa kuwaje? Yaani mpaka ukatuingiza kwenye mambo haya yote. Kwa sababu zake mwenyewe anazozijua, Adamu akaamua kwa hiari yake mwenyewe, kwa utashi wake mwenyewe, akavunja yale maagizo aliyopewa na Mungu. Kwa maana hiyo aliasi. Adamu aliasi maagizo ya Mungu, maagizo ambayo Mungu alikuwa amempa. Tangu mwaka umeanza, Bwana Yesu asifiwe sana. Tangu mwaka umeanza nimekuwa nikisoma, I try to read the Bible, all the whole Bible throughout from Genesis to the whole thing. So I try to read, I'm somewhere, I don't have to tell you where I am, I've not finished. But I try to read it chronologically, book by book, chapter by chapter, verse by verse. And the more I read that, the more I read the Bible, kadri ninavyozidi kuisoma Biblia, ndivyo ninavyozidi kuona the magnitude of sin. How sin has impacted human life. Kwa sababu unaona ukianza kusoma sura ya kwanza, ya pili, ukianza kusoma sura ya nne tu ya mwanzo, unaona mauti, watu wanauana ndugu wenyewe kwa wenyewe. Sura ya tano, sura ya sita, unaona majitu yanaibuka, wanaoana watu wenyewe na yanazaliwa majitu mengine. And the more you read about the Bible, the more you see the deterioration. Yaani jinsi unavyozidi kuona jinsi human ethics and the human life is going down with a downward path. Yani, you see, until now God is sending the children of Israel to the captivity is the ultimate, actually the, yani ni kilele cha uasi wa mwanadamu. Kwa sababu unafika mahali mpaka unamkuta Manase mpaka anaua watoto wake wenyewe na anawatoa sadaka. Manase, he is sacrificing his own children. You know, the kings are killing their own children and they're sacrificing them. And you see these kings are bringing even the heathen idols and the Baals and the Asherahs and all these other gods, and they are bringing them to the temple and they are trying to worship them as if these things are God, they are Jehovah. And so the more you read the scripture, you realize that God has provided a way out for these people to live without sin. Unaona kwamba kuna Mungu ametoa kondoo, ametoa mbuzi, ametoa ng'ombe, ametoa kila aina yoyote, na kuna sadaka nyingi, karibu sadaka saba, sadaka ya upatanisho, sadaka ya dhambi, sadaka sijui ya nini, sadaka nyingi.
ambazo zinamtaka huyu mwanadamu aweze kuishi karibu na Mungu, aweze kumkaribia Mungu katika kiti chake cha enzi. Lakini the more the offerings that are being offered, the more people become rebellious. Human beings have become too rebellious. And you look at even our world right now, you see the things that are happening, you see the LGBT thing. People trying to marry same sex. People, and justifying that. That is the ultimate optimum. That is the yani ni kilele cha uasi wa wanadamu. Biblia inasema she will give birth to a son and you are to give him the name Jesus because he will save his people from their sins. Bwana Yesu asifiwe. Sin is rebellion. And people have continued to rebel against God. And even in our age, very many people are still rebelling against God. Young people are rebelling against God. Old people are rebelling against God. People are running away from God. People are not interested in the things of God. People are thinking that serving God is just an outdated kind of lifestyle. And people are saying that that is the religion from Palestine, the religion from the whites, the religion from Europe. Watu wanasema wokovu ni dini hii wokovu ni dini zilizotoka huko Ulaya, kutoka huko magharibi, zilizotoka. Lakini hao hao watu wanao challenge kwamba dini imetoka magharibi, unakuta wamevaa saa za magharibi, unakuta wanatumia simu za magharibi, unakuta wanatumia mitandao ya magharibi. Na mimi nawashangaa, si afadhali mimi ambaye nimepotea, huyu ambaye anasamehe dhambi zangu ananifanya kuwa jinsi nilivyo, hata kama nimetoka magharibi, lakini niko vizuri, naishi vizuri na ninalo tumaini. Watu wa Mungu, tumshangilie Bwana kwa makofi mengi. Haleluya, haleluya, haleluya. Watu wanajaribu kujustify dhambi zao. Wanasema hii ni dini za kutoka. Nataka niseme hii sio dini ya kutoka magharibi, hii ni zawadi ya kutoka mbinguni.
Amen.
Watu wa Mungu, tumshangilie Bwana kwa makofi. Haleluya, haleluya, haleluya. Wokovu sio dini ya kutoka magharibi. Wokovu ni zawadi kutoka mbinguni. Wokovu ni zawadi kutoka kwa Bwana. Wokovu ni zawadi kutoka kwa Mungu mwenyewe. Biblia inasema naye atawaokoa watu wake kutoka katika dhambi zao. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ukisoma katika Isaya 59 nafikiri mstari wa pili, anasema kwamba mkono wake sio mfupi wala jicho lake sio nini. Nakumbuka hicho kifungu kinasemaje? Wala sikio lake sio zito, bali dhambi zetu zimetutenga sisi na nani?
Dhambi zetu
Na uso.
na uso wake.
Nawe utamuita jina lake Yesu, kwa sababu yeye atakuja kuokoa watu wake na dhambi zake. Church, this morning we want us to appreciate Jesus. Amen. We want to appreciate Jesus because Jesus came to give us new life.
Amen. Amen.
Jesus came to give us new life. Jesus came to open our eyes. Jesus came to set us free from our bondage, the bondage of sin, the bondage of slavery, the bondage of the enemy.
Amen. Amen.
Jesus has come to save us from sin. There are three elements that Jesus does when he comes to our lives. He saves us. One, he saves us from the penalty of sin. Anatuokoa kutoka katika adhabu ya nini? Ya dhambi. Romans chapter 6 verse 23 inasema, Romans chapter 6 verse 23 inasemaje? Kwa maana mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti. Bali the gift of God. Put that scripture on the screen. Please put that gift there. For the wages of sin is death. And now, when we talk about salvation, we are talking about salvation from the penalty of sin. If unapoenda Hiyo Romans 6:23, put it.
Amen.
Unapoenda mahakamani ukiwa umeiba, kuna mambo mawili. Ukiwa umehukumiwa au ukiwa umekuwa suspected kuiba au kuua, kuna mambo mawili. Jambo la kwanza, you might be acquitted. Is that the right word? Is that the right law word? Unaweza ukaachiliwa. Jambo la pili, unaweza ukawa convicted. Sio? There are two things. You can be either convicted or done what? Acquitted. Sio? So when you are justified or when you are acquitted, you are released from the case or from going to jail because you have no guilt. You have done nothing. But when you are convicted, the law forces you to go to the jail, to be jailed certain number of years. So sisi tulipoingia kwenye hukumu ya Mungu, tukisimama, God is a judge and Jesus Christ is a judge, and we stand in the holy presence of God for judgment. And absolutely we are convicted. All humanity is convicted before the presence of God.
Yes.
We are all convicted. We are all guilty. Sisi wote ni guilty. Aidha umezaliwa na mchungaji, nyumba ya mchungaji, wewe ni mtoto wa bishop, wewe ni guilty. Aidha umezaliwa wewe ni mtoto wa mzee wa kanisa, wewe ni guilty. You are guilty in the presence of God without Christ. Whether you are a PK, pastor's kid, whether you are a EK, elder's kid, whether you are, eh? Hallelujah.
Amen.
Eh? Whether you are UK, usher's kid, whether you are an MK, MD's kid, eh? We are all convicted. We stand guilty before the presence of God. And as we stand guilty in the presence, this is what happened. When Jesus came, when Jesus is born, the Bible says, you will save your people from their sins. He will save his people from their sins. So instead of us being pushed to jail, instead of us being pushed to jail, to God's jail, which is actually, that place that people don't want to hear about. People don't want to hear about, hell. Eh? Hata kusikia kuhusu jehanamu. That is a jail that the Bible says he did not come to condemn humanity, but he came to save through him. And so the jail that God had set for the angels, rebellious angels, is hell. Is hell. And so those who are convicted as sinners, those who are convicted as guilt, they are pushed. And now, instead of us being pushed to that place that even you don't want to mention its name, badala sisi kuwa pushed kule, now salvation comes in to deliver us. Hebu tuangalie Waefeso 2 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Ephesians chapter 2. Ephesians chapter 2 verse 1 to 3. You can go verse 1 to 4. It reads, I read from my, as for you, you were dead in your transgressions and sins. You were what? You were dead. Paul is talking to these Ephesians, and he's telling them you are dead. You are spiritually dead. You didn't have a connection with God. You didn't have a relationship with God. You didn't have a friendship with God. You are cut off from communicating. You are dead. You don't have life. You do not have life because you are dead in your transgressions and in your sins. These were the people that were worshiping idols and fornicating in the temples. These were the people that were promoting the gods of goddesses and the gods of Dianas and Artemis. These are the people that Paul is writing to. You are dead. Friends, when we come here and we preach, we are the resurrected dead.
Amen.
Amen.
We are the resurrected dead.
Amen.
Amen.
I'm telling you the truth, there's nothing that we can even boast about. And he who boasts should not boast against on anything else except he must boast.
On knowing Jesus.
Boast in what?
Because you know God, you know God, you know, because of knowing God.
Amen.
Not anything else. Not of my education, not of my training, not of my whatever, not of the size of, not nothing, nothing.
Amen.
We are only boast because God has opened our eyes. We know Him, we see Him, we can fellowship with Him. You know the greatest gift, mimi nadhani zawadi kubwa kuliko zote duniani ni kuwa na ushirika na Mungu.
Amen.
Watu wa Mungu tumshangilie Bwana. Haleluya. Haleluya. Ni kuwa na ushirika na Mungu. Hiyo ndio zawadi kubwa kuliko zote, kwamba ukiita Baba Aba, Mungu anasema mwanangu, nimesikia sauti ya mwanangu. Baba Aba, Lord, Father Abba. You know that relationship, that fellowship, that prayer life that you can call a heavenly Father and see God, a mighty creator, the Father of our Lord Jesus Christ, through his own Son Jesus, and you can say, Heavenly Father, I pray this morning. Please, Father, remember me. And you start giving your supplications, your prayers, your requests, and whatever you ask. Maybe you're asking God, give me a wife. God, give me a husband. God, give me a job. God, give me whatever. Give me finances. God, please. And you feel, you pray, and you pray, you feel something within you. You feel like God is speaking to you. For me, that is the greatest gift that God can ever make. No connection you between you and God. Yaani mahusiano yako na Mungu ndiyo zawadi kubwa kuliko vyote. Nimezungumza wakati naanza ibada kwamba zamani zile mtu alikuwa akikosa zawadi anasema mimi sipendwi, mimi sijapata zawadi, mimi sijanunuliwa nguo na baba, mimi sijanunuliwa nguo. Mimi nasema afadhali usinunuliwe nguo na baba, afadhali usinunuliwe nguo na mama, lakini uwe na mahusiano na Mungu. Sema amina kubwa, haleluya. Sema amina kubwa, haleluya. Yesu Kristo amekuja kutuunganisha sisi na Mungu. Amekuja kubreak ile gap iliyokuwepo kati ya sisi na Mungu. Amefanyika mwanadamu ili aweze kutuunganisha. Two opposite paths, two opposing paths. This part was running away from God and this part was chasing after me. And now Jesus has come to bring us together and we can fellowship, we can have fellowship with God. Even this morning we have that fellowship with God. Mtu wa Mungu sema amen. Hallelujah. Umetoa tena kifungu, usitoe mpaka nimekwambia kutoa. My friend, don't remove that passage until I tell you to remove it. You know, you were dead in your transgression, in which you used to live when you followed the ways of this world and the ruler of the kingdom of the air. This is what Paul is saying. You are following the ruler of the kingdom of this air. You see, this ruler is deceiving so many thousands and hundreds of people. Is deceiving them in different ways. He's deceiving. The devil is a deceiver. The Bible says he comes to kill, to destroy, and to steal. That is his job. The job description of Satan is to kill, to destroy, and to steal. And the job description of Jesus Christ is to give life and give it in abundance. Hallelujah. Watu wenye uzima waseme amen, hallelujah. People that have the life of Jesus in them say hallelujah, amen. Amen. He came so that we might give life and have it in abundance. So Jesus' salvation is rescue from the power of sin, the penalty of sin. That's number one. This is the penalty of sin because we were dead and dead in our own sins. And second, salvation from the power of sin. Salvation from the penalty of sin and salvation from the power of sin. That sin is powerful. Sin is very powerful. Don't underestimate the power of sin. Without Christ, sin is extremely powerful. Na wajua watu wengi ambao wanatamani waishi maisha mazuri ya kumpenda Mungu, lakini after 2 days they are flat, they are down because of the power of sin. And now Paul is saying, Paul anasema kwamba kile ninachotaka kukifanya sikifanyi, ila kile ninachotaka nisikifanye ndicho ninachokifanya, ni kwa sababu ya ile nguvu ya dhambi. Nguvu ya dhambi inafanya kazi ndani ya wanadamu. Nguvu ya dhambi. Na Yesu amekuja ili kutuokoa kutoka katika nguvu ya dhambi. Warumi sura ya 7 mstari wa 15 na kuendelea. Yesu alitukuta tukiwa tunazama. Jesus found us we are drowning.
Tulikuwa tunazama katika bahari ya dhambi. Inanipa picha mwaka 93, 95 nadhani. Wakati MV Bukoba inazama pale Victoria, nilikuwa pale kwa mwanafunzi pale chuo. Nilikimbia nikashuhudia baadhi ya matukio na wale watu walikuwa wamelala pale na nini. Unaona? Lakini wale waokoaji walivyokuwa wanaenda kuokoa wale watu, sababu ilikuwa ni ndani, wanaokoa, wanabeba, wanaleta hivi, wana nini. Ile MV Bukoba was a tragic, it was a tragedy, it's a big tragedy. No, I was there, I was watching. And as I watched people lying in lines and in lying and wamelala wengi, makumi, maishirini, mamia, wamelala, wengine wanaletwa wakiwa hai, wanakimbizwa Bugando, wanakimbizwa wapi. I was able to understand the power. I was able to relate the power of death even with the power of sin. Because when you are drowning in water, you are incapable, you are not capable to save yourself. Hauna uwezo wa kujiokoa wewe peke yako. Hauna nguvu za kujiokoa wewe peke yako. Hauna mamlaka, hauna, yani mwanadamu ambaye hajaokoka ni kama mtu anayeogelea katika ziwa Victoria anataka kuzama. Where people are like drowning in sin. They are so ingrained. Yani, sin has become like, it is really drowning people all over. And the people are running away from God and they are drowning in their own sin. And so Jesus has come to save us from the power of sin because we cannot save ourselves. Huwezi ukajiokoa mwenyewe. Hata baba yako hawezi kukuokoa, hata mama yako hawezi kukuokoa, hata bibi yako. Mwenye nguvu na uwezo wa kuokoa ni Yesu peke yake, kwa sababu amesema utamuita jina lake Yesu, kwa sababu yeye atawaokoa watu wake na dhambi zao. Usiishi katika dhambi, yuko Mwokozi. Usiishi katika utumwa wa dhambi, yuko Mwokozi. Usiishi katika bondage of sin, there is a Savior. The Savior has come and the Savior is born. Give him praise and glory in the name of Jesus. Hallelujah. Binti mmoja aliokoka. Binti mmoja aliokoka akaenda kanisani, akataka aandikwe jina kwenye kitabu cha kanisa. Akaulizwa, umeokoka kweli? Akasema, ndio nimeokoka. Wakamuuliza tena mara ya pili, umeokoka? Akasema ndio nimeokoka. Mara ya tatu akamuuliza, umeokoka? Akasema sina uhakika kama nimeokoka, sina uhakika mzuri kama nimeokoka. Kwa sababu gani? Kwa sababu jinsi ninavyojisikia ndani yangu, najisikia kama mimi kabla sijaokoka nilikuwa najisikia kama mwenye dhambi anayetamani, a sinner who is running after sin. Before getting saved, I was like a sinner who is running after sin. Yaani mwenye dhambi ambaye anakimbia, anatamani kutenda dhambi. Tena Kiswahili chake sijui ni kizuri namna hiyo. Yaani a sinner who is running after sin. Unaweza ukaisemaje kwa Kiswahili?
Umeisema vizuri sana.
Mwenye dhambi anayekimbia dhambi.
Anaikimbilia, anaikimbilia.
Akasema sina lakini kwa sababu tangu nimeokoka, tangu sasa nimeokoka, najihisi ndani mwangu ni kama mwenye dhambi, yani mtu ambaye ni mwenye dhambi lakini anaikimbia dhambi. I'm running away from sin. Salvation is running away from sin. Is running away from sin. And this is what the Apostle Paul told Timothy, told him, ikimbie zinaa. Ikimbie nini zinaa? Ikimbieni zinaa. I am a sinner who is running away from sin. Not a sinner who is running after sin. Hebu jipime asubuhi ya leo. Are you a sinner who is running after sin? Or are you a sinner who is running away from sin? Sijui kama mnanielewa vizuri. Kuna mtu ananielewa? Kama unanielewa sema amen. Kama unanielewa sema amen. God is interested in looking for people who confess vulnerably. People who can say, I am a saved sinner who is running away from sin. Run away from sin, young people. Run away from fornication. Run away from adultery. Run away from drug addicts. Run away from all evil. Run away from sin. Sin kills. Sin destroys. Sin is not a friend of any human being. Run away from sin, from the power of sin. And I know for sure you cannot save yourself. Only Jesus can save you. Unajua, ngoja nimalizie kwa kusema mambo machache. Kazi ya fundi, kazi ya engineer ni kufanya nini? Ni kujenga. Labda engineer wa civil engineer ni kujenga madaraja, sio? Kazi ya daktari ni kufanya nini?
Ni kutibu magonjwa na kudiagnose na kufanya nini? Sio kazi ya mwanasheria ni nini? Ni kuengage katika mambo ya law, sio? Kazi ya dereva ni nini? Mnijibu basi, kazi ya dereva ni nini? Ni kuendesha magari, sio? Kazi ya mpishi ni nini? Ni kupika nini? Kazi ya nani mwingine? Tuendelee. Kazi ya seremala ni nini? Ni fundi ambao. Kazi nyingine ni nini? Kazi ya pasta ni nini? Kuongoza kondoo za Bwana na kuziambia siokoke, na kuambia zikimbie dhambi, na kuziambia zimkimbilie Yesu. Kazi ya Mwokozi ni nini? Kazi ya Mwokozi ni nini? Watu wa Mungu, kazi ya Mwokozi ni nini? Kazi ya Mwokozi ni kuokoa. Yesu Kristo kazi yake ni kuokoa. Amekuja kutuokoa kutoka katika dhambi, amekuja kutuokoa kutoka katika giza na kutuingiza katika uzima wa milele. Jambo la mwisho, salvation from the presence of sin. Salvation from the penalty of sin. Salvation from the power of sin. Salvation from the presence of sin. Isaiah talked about oh to me. Alipokutana na malaika wa Bwana katika hekalu alisema, ole wangu, maana mimi ni mtu mwenye midomo michafu na ninaishi kati ya watu wenye midomo michafu, watu wenye maisha machafu. Wokovu maana yake Mungu anakuja kutuokoa na kutuondoa katika uwepo, kutoka katika uwepo wa dhambi. Kuna watu wengi ambao bado wanaishi katika uwepo wa dhambi, wanaishi katika mazingira ambayo dhambi ina nguvu kwao. Wewe kama unaenda club, unasema umeokoka, unaenda club, hapo umeenda kwenye uwepo wa nani? Wa dhambi. Enda club, unasema mimi watakuwa nakunywa bia tu, mimi nakunywa soda. Ole wako. Wako vijana wanaojidanganya, mimi niko pale tunakunywa bia. You are in the presence of sin. And that presence of sin is enticing you. Ni kama wale watu walioenda kutoa ushuhuda, sijui ni hapa, sijui ni wapi. Kama wale watu walioenda msichana na mvulana kuomba usiku kwenye mkesha, wenyewe kanisani. Wote watu wa Mungu wa kiroho kabisa. Wote usiku kucha wanaomba. Unajua kuna mambo mengine ambayo wewe hutumia hata akili ya kibinadamu tu. Wewe hujaoa, hujaolewa, huyu hajaoa, huyu hajaolewa. Mnaenda kufunga kanisani, mnakesha usiku kucha. Yaani akili tu ya kibinadamu hapo. So unaelewa vizuri? You have to be wise as a snake. You don't just entertain these things. Eti mnaenda mlimani, mke wa mtu, mimi sasa ni mchungaji, naenda na mwanamke mwingine mlimani kuomba huko, kufunga mlimani huko. Sasa huko tunanena labda baba shake tu wawili tu mlimani. You know, human beings with blood and flesh. Alafu tunamsingizia Roho Mtakatifu. Tunamsingizia Mungu. Hakuna. Mimi vitu vyote sikubali. Wewe ukiona mahali kuna uwepo wa dhambi, hebu tafuta mlango wa kuchomokea. Unanielewa vizuri? Amen. Bwana asifiwe. Tafuta mlango wa kufanya nini? Wa kuchomokea. Mungu akupe akili ya kukimbia uwepo wa dhambi ili ukaishi maisha huko. So, niwe kutoa mfano, wakaenda kuomba kufunga huko kanisa, mmoja akakaa kule, mmoja akawa anakaa kule, mmoja anaombea kule, mmoja anaombea huko. Wakawa naomba. Unajua sasa kila unavyoomba, unajua sasa pale ni mapambano. Shetani sauti yake nayo ipo na sauti ya Mungu nayo ipo. Unaelewa vizuri? Shetani anasema vipi, unaonaje pale? Unakaa naomba naangalia, naomba naangalia, naomba naangalia. Unaona hivyo hivyo, yani naomba yule naomba na yule naomba, yule naomba, wakawa wameweka distance pale. Kadri wanavyoomba saa 2 za usiku, maombi mtu yule anasogea na yule anasogea. Hivyo shara nini na nini, wanaomba wanaomba wanaomba, yule anasogea. Huyu naye shetani naye huko nyuma anamwambia, unaona? Na yule naye anamwambia, vipi? Naomba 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 naomba, kufika saa 7 za usiku distance imepungua. Distance ilivyopungua, wakafika pale wakahagiana, kilichoendelea wewe mwenyewe utamalizia. Watu wa Mungu, presence of sin, we have got to run away from the presence of sin. Jesus will save his people from their sins. The gift of salvation. For me, the greatest gift that we have ever received in the Christmas season is the gift of salvation. Hallelujah. Is the gift of salvation. Salvation is freedom. Salvation is light.
Salvation is joy. Salvation is peace. Salvation is hope. Mambo mengine yote, mambo ya sijui sina nini, yote yanajengwa juu ya the fact kwamba you are born again. You are saved from the power, the presence, and the penalty of sin. Shall we stand and pray this morning and just celebrate the salvation of the Lord? Amen. Amen. Hebu tuimbe wimbo wa You Came From Heaven to Earth to Show Us the Way. Let's celebrate Jesus. Let's just celebrate him for the salvation. He will save his people from their sins.
Lord, I lift your name. Lord, I love to sing your praises. I'm so glad you're in my life. I'm so glad you came to save us. You came from heaven to earth to show the way from the earth to the cross. My debt to pay from the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name on high. Oh, you came, you came from heaven to earth to show the way from the earth to the cross. My debt to pay from the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name on
Hebu tuinue mikono yetu. Let's raise our hands too and just appreciate God for the gift of salvation. Oh, just thank God for the gift of salvation. Mshukuru Bwana kwa zawadi ya wokovu. Mshukuru Bwana kwa zawadi ya uzima wa milele. Mshukuru Bwana kwa zawadi ya kumjua yeye. Mshukuru Bwana kwa zawadi ya kujulikana na kuwa na ushirika na Mungu. Mshukuru Yesu asubuhi ya leo. Mshukuru Bwana asubuhi ya leo. Mwambie asante Yesu kwa kukubali kuja kuzaliwa katika mwili wa kibinadamu, kuja kufanyika dhabihu ya dhambi kwa ajili ya wanadamu, kuja kuishi pamoja nasi, kuja kutuonyesha njia itupasayo, kuja kutuonyesha Bwana wa mbinguni kwamba sisi ni wapotevu, kwamba sisi tulikuwa waasi, lakini Bwana kwa neema zako, lakini Bwana kwa rehema zako, lakini Bwana kwa huruma zako umekuja ili kutuokoa, umekuja ili kutusaidia, umekuja ili kutuokoa kutoka katika nguvu ya dhambi, kutoka katika adhabu ya dhambi, kutoka katika uwepo wa dhambi. Bwana umetuhamisha, Bwana umetufanya kuwa na amani. Amani ya kweli ni kuwa na Yesu Kristo ndani ya moyo wako. Amani ya kweli ni kuwa na Yesu Kristo ndani ya maisha yako. Amani ya kweli ni kumpokea Yesu ndani ya maisha yetu. Amani ya kweli ni kutembea katika haki, ni kutembea katika nuru, ni kutembea katika utakatifu. Amani ya kweli ni kuishi maisha ya utakatifu, ni kuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Amani ya kweli ni kutembea katika ushindi wa damu ya Yesu Kristo. Baba, tunakushukuru kwa sababu